Namshukuru Bwana kwa ajili yeye ni mwema, amenilinda, ameniokoa pamoja na nyumba yangu. Nimemuona tangu tulipoachana mpaka wakati huu. Nasema yeye ni Ebeneza katika njia zangu zote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mwimbaji akasema ya kwamba Mungu akitaka kubariki hakuna mwanadamu anaweza kuzuia, kwa sababu kifo na uzima iko mkononi mwa Mungu. Ukiwa hai ni mapenzi ya Bwana, ukikufa ni siku yako imefika. Kwa hivyo kifo, uzima iko mikononi mwa Bwana. Kwa hivyo tumtukuze Bwana, tumshangilie tungali hai, tutende yaliyo haki na mema machoni mwa Bwana, tukae katika neno na neno ndiye talinda wokovu wetu. Tuache mambo ya ubatili, kwa sababu maneno yatapita, lakini neno la Yesu Kristo litasimama. Turudi katika maandiko ya Mithali 6 kuanzia mstari wa 16 kuelekea chini. Maandiko yatuambia hivi: kuna vitu sita anavyochukia Bwana. Kuna vitu sita anavyochukia Bwana. Naam, vitu saba vilivyo chukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, mkono umwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwasaye mawazo mabaya, miguu iliyo nyepesi kukimbia maovu, kukimbilia maovu, zaidi ya uongo usemayo uongo, naye apendaye mbegu za fitina kati ya ndugu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona ya kwamba katika hii maandiko Daudi mwana Solomon alifunza mithali tofauti jinsi vile Bwana anaotembea kwa watu wake ili wapate kumtambua yeye ndio Bwana na wapate kutambua neno lililo njema kati yake ama usione ulio njema kati yake na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema kuna vitu anaochukia na kuna vitu saba viliochukizwa. Bwana Yesu apewe sifa. Macho yenye kiburi na ulimi wa uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa na maanishaje akisema macho yenye kiburi na ulimi wa uongo na mkono umwagaye damu isiyo na hatia? Bwana Yesu apewe sifa. Macho ya kiburi ni wakati mtu amefika, akifika katika kiwango fulani ujiona msahau Bwana, badala ya kumwona yule Yesu Kristo aliyomuokoa, badala ya kumwona mahali amemtoa mpaka mahali amefika, akifika mahali yako amtambui huyu Yesu Kristo, ili anachiona yeye amuone yule aliyemkufia msalabani. Anaona yote anayofanya ni kwa ajili ya mapenzi yake, lakini ajui ya kwamba ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ndio maandiko yatuambia kwamba anachukia macho ya kiburi, mtu hujiona baada ya kumwona Kristo. Ulikuwa katika vita, ulikuwa katika magonjwa, ulikuwa katika shida mingi, hukuweza kujiweza wewe peke yako, lakini Mungu alikuwezesha ukafika mahali umefika. Akatuma mtu kama malaika akakushika na akakufikisha mahali huko. Lakini kwa jinsi umefika, umeona ya kwamba shida imeisha, umeanza kujitambua kuliko kumtambua Bwana. Hiyo ndiye alikataa ya kwamba macho ya kiburi huyachukia sana. Bwana Yesu apewe sifa. Zaidi ya hapo akasema ulimi wa uongo na yule anayemwaga damu kwa ndugu yake yenye haina hatia. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema ya kwamba na mkono umwagaye damu isiyo na hatia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Turudi katika ulimi wa uongo. Ni mtu unapenda kuchochea, kuunganiza wengine, kuenda yani, unajua mtu mbaya ararangi bila kusema jambo yoyote iliyo mbovu juu ya jirani yako, juu ya ndugu yako, ama yule ulio karibu na yeye. Maandiko atuambia huyo Mwenyezi Mungu umuchukia ama Bwana umuchukia kwa sababu ana msimamo, ana mwelekeo, achalisi vile alivyo, lakini uchikuta vile alivyo. Anaona yote anayotendeka ni kwa ajili ya mapenzi yake, lakini sio mapenzi ya Baba. Hana unyenyekevu ndani yake, hana kufikiria nimetoka wapi na ningekuwa kule ningefanya nini. Lakini umeona mahali pale amemsahau Bwana, ameanza kunena maovu, ameanza kukuchafulia jina, ameanza kuongea vitu visivyofaa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Na maandiko vyema iliniambia, ukikosa mwenye alikushika mkono akufukuza na ng'ambo ile, neema ya Bwana imeondolewa kwako. Kila mahali unaenda utakataliwa, kila mahali unaingia utachukiwa kwa sababu ya kuongea kwako. Na Bwana ufika mahali ufanya mtu uchianika pelekea yake kulingana na kia anaongea. Akifika kwa dada Nicholas, hawezi akajua ni Nicholas, kinatoka ulimi wako, kwa sababu Mungu amemrasimisha aonekane vile alivyo kila mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Maandiko yatuambia kwamba yeye ukataa mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Bwana Yesu apewe sifa. Yule anaopanga maovu, anaopangia ufanye hivi na hivi, lakini yeye urudi nyuma upanga maovu, upangia mwenzake, jirani yake, ndugu yake, rafiki yake maovu ili apate kuangamia. Lakini akumbuke kama kesho kutakuwaje kwa yeye, kwa sababu maandiko yaniambia ukiua kwa upanga utauawa kwa upanga. Ijalishi ni muda gani inaenda mbele yako, unless and otherwise utubu na umrudie Bwana. Lakini kuna yule amefanywa moyo mgumu kama wa Farao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Farao wakati aliambiwa achilie wana wa Israeli, alisema wafanye nini? Waongezewe nini? Wakae ngumu. Lakini wakati Mungu aliposuka kwake, alikubali akawaachilia. Ndio nasema mpendwa, usiwache mpaka wakati ikuje Mungu ajidhihirishe kwako. Na unajua Mungu akikasirika, akijidhihirisha kwa mwanadamu, amekuwa mkaiti, anakuachilia kila mahali unaanikwa. Kwa hivyo usiongojee Bwana akuanike ndio upate kubadilika. Ijalishi vile ulivyo, lakini mrudie Bwana wakati unaofaa. Usiseme ningejua singeongea. Ulimi ni kitu kidogo, lakini ufanye nini? Utenda maovu zaidi kulingana na mawazo na fikira. Zinamuongoza mwenye kutenda maovu, utenda maovu zaidi. Kwa hivyo katika hiyo njia maandiko yatuambia tumuogope huyu Mungu aliyetuumba. Tumuogope huyu Yesu Kristo aliyetukufia msalabani. Tukae katika neno, tukisazia neno. Tumuche Bwana na tumuogope. Kumuogopa Bwana ni kuheshimu aliye kando yako, ni kutenda mazuri juu yake. Kwa sababu ukitaka utendewa mema, tendea rafiki yako mema. Bwana Yesu apewe sifa. Usikubali utendewe mema kama wewe utendi mema. Ukitaka kuachili jina ya mtu mzuri isauliki milele, lakini mtu mwovu inapotea. Hata watu wanasema heri tumusike na mtumsahau. Dorika wakati alipokuwa amelala kati ya walifanya nini? Walilia sana wakaomboleza kwa sababu kuna kazi alikuwa anafanya. Kwa nini walilia? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini walitenda hiyo kitendo? Kuna roho Bwana ameweka katika makanisa ili kumtumikia. Ndio nasema ya kwamba kifo yako hao ama uhai wako uko mkononi mwa Bwana, sio mwa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuishi kwako, kuishi kwangu ni kwa ajili ya neema. Kwa hivyo kifo yako, ndio nasikia ya kwamba ajali inakuta watu wengi, wanakufa watu, lakini mmoja hutoka kwa sababu uhai wake ulikuwa mkononi kwa Bwana. Kwa nini Bwana alimwachilia akakae na kulikuwa tane wengine wakuu? Yeye ndiye kuna sababu. Ndio tunasomanga katika maandiko, uhai wako, kifo yako iko mkononi mwa Bwana, sio mwanadamu. Ungekuwa mwanadamu angekupatia uzima, ungeishi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye, maandiko yatuambia yeye huchukia mikono imwagako damu bila isiyo na hatia. Kaini wakati alimuua ndugu yake, maandiko yaniambia kwamba Bwana alimwambia ile damu imemwagika itamfanyia nini? Inalia wapi? Kule mchangani.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sisi wanadamu ama sisi Wakristo tunamwasi, tunamsahau na tunajipepea laana, baadaye tunasema tunarogwa. Kuna mtu anarogwa. Tunapata tumebadilika ghafla, tumepata nyumba yetu imeasi bila kujua ni sisi tuliasi na kutenda, kwa sababu yeye anasema anaachilia hata uzao wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Yale matendo unayofanya inaweza kufanya usifaulu katika maisha, ama watoto wako wasifaulu katika maisha, kwa sababu yale matendo unayofanya sio mazuri mbele ya Bwana. Kwa hivyo uchawi sijakataa, hakuna, iko, lakini iko kwa njia gani? Ikiwa kifo na uhai iko mikononi mwa Bwana, sio kwa mwanadamu, kwa sababu tungekuwa kwa mwanadamu sisi zote tungeangamia. Ndio ya kwamba wana wa Israeli, Musa wakati alipowaleta akasema ya kwamba ukiwacha waangamie itasemekana mimi nimeleta kuwamaliza. Kwa sababu Musa alikuwa anasikika na Mungu, akalio kilio chake kikasikika, ndio Bwana akaondoa hasira juu yao. Nani atakuombea? Unaongojea Mungu asuka akuombea ndio njia zako zifunguke. Unaongojea Mungu asuka akuombea ndio pokee baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Unaongojea uchiombea ndio ufunguliwe. Ni wapi ng'ombe inachifungua mahali imefungwa? Kwa sababu Satani ameteka nyara wengi. Ujui Satani amekuteka na njia gani? Kwa hivyo tumeonywa ya kwamba ni mbaya mikono inamwagaye damu bila hatia imelaniwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio napata wengi wameenda wamefanya hivi na hivi, wamepanga maovu kwenda kummaliza mwingine, wamepinga wakora mbele yao wamalize. Hujui kifo yako utakufa lini, kwa sababu kifo na uhai iko mikononi mwa Bwana. Na yeye anasema amechukia yule amwagaye damu isiyo na hatia. Wewe umepanga ule ndugu yako ameuawa, wewe umepanga yule semeji yako ameuawa, wewe umepanga yule jirani aliye kando yako kwa ajili ya mpaka auawe, wewe kifo yake itakuwa wapi? Kwa sababu maandiko imetuambia iko mkononi mwa Bwana, lakini sio kwa mwanadamu. Kwa hivyo akituachilia tukiasi, atatuachilia na shetani atateka nyara. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri sisi Wakristo tutafakari kabla hatujatenda kitu. Tusitende kwa ajili ya hasira. Tusitende kwa ajili tumefika. Tusitende kwa ajili tuko na pesa mingi. Ta unaweza kuungana ndio mtu amalizwe. Pesa, mali yote ni mali ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mali yote tulio nayo ni mali ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ile ulio na kidogo umebarikiwa ndio upate kuishi katika maisha yaliyo mema. Sio ya kuungana kwa ajili ya fulani, sio ya kuungana kwa ajili ya nyumba ya fulani, lakini uchie ile uliye naye. Vile last year ametuambia, tuambiwa baraka zilio katika nyumba yako siko kwa ajili ya nyumba yako. Baraka zako ni baraka zako, siko kwa ajili ya nyumba yako. Familia yako ikae vizuri, watoto wako wasome. Zaidi ya hapo, Bwana akikugusa utasaidia. Kwani kusaidia ni mbaya? Lakini usiende ukaweke mbegu kwenye mwamba usema umepanda. Kuna mahali unaweza mbegu iwezi ikamea. Bwana Yesu apewe sifa. Pia uchukia moyo uwasayo mawazo mabaya, miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu. Bwana uchukia moyo uwasayo mawazo maovu na miguu iliyo nyepesi kukimbia maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye uchukia mawazo maovu. Ndipo kwa sababu tunaambiwa kila wakati inafaa utubu, kwa sababu hatujui kurudi kwake ama kuja kwake. Ukiwasia jirani yako maovu, Bwana yeye akiwa katika kiti enzi anaona. Ukimpangia yaliyo maovu, anajua umempangia. Ndio kwa sababu tunazidi kuomba sana, tunaambiwa tukae katika maombi.
Kwa sababu kuja kwake na kurudi kwake hatujui. Wewe unayeuwasia yule maovu, kesho utajua itakuwa nini. Tujitukuse siku ya leo, tutukuze huyu Bwana kwa sababu utajisifia ya kwa kesho. Hatutasema ya kwamba mimi nafanya kazi, ikifika Disemba nitanunua gari kubwa, nitajenga nyumba kubwa. Fanya yaliyo mema sairi huko. Kile ulio naye kidogo, make use of it. Uweze ukapangia ya kesho na saa hii utendi mazuri, kwa sababu utajua kesho itakuache. Mambo ya kesho tumwachie Bwana, lakini tunaambiwa tuyakabili mikononi mwa Bwana ndiye apate kufanikiza, tukizidi kutenda yaliyo na mema mbele yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo ile dakika ulio naye, waza yaliyo mema juu ya jirani yako, kwa sababu maandiko yatuambia kwamba uchukia moyo unaowaza mawazo mabaya. Unaoweza labda uende mahali pale ufanye hivi, unaoweza nikaenda mahali pale nikae hivi, ningeangamiza yule asiendelee, ningeangamiza yule asipate kazi. Hiyo fikira mbovu Bwana ukataa. Uchukia wale wanaowaza maovu na wanaokimbia kutenda yaliyo maovu, ili wapate kuangamiza wacha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ukiona kwa mfano vile alisema ndugu atabarikiwa, unaona wivu, ungeona ni wewe. Na wewe tia bidii, waambie Mungu unitangulie. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana unitangulie. Mimi najua kanisa ni bahari. Inabeba samaki, inabeba nyoka, inabeba aina ya mnyama mahali pale. Na kila wakati nawaambia hivi, muamini msiamini, katika hekalu ya Bwana kuna mtaka kitu, kuna mtaka chafu, kuna Roho Mtakatifu. Hayo yote tunashukuru Bwana kwa sababu yeye hujua kazi yake ni kazi gani. Ajua wale wanaomwamini ni wangapi. Kwa kanisa imebeba 300, anaweza kuwa ni 20%, inaweza kuwa ni 30, ni 50. Kwa hiyo hiyo usisumbue, wewe simama na neno, wewe simama na Yesu, umutetee mpaka mwisho wa dahari, kwa sababu wakati wa mwisho kila mtu atakuja kuonyeshana kila ametenda. Kila mtu atakuja kuwekwa katika mahali pake, akiulizwa ulikuwa unafanya nini. Kwa hiyo wakati itafika utasema ulikuwa unafanya nini. Kwa hivyo kuna mambo Bwana anachukia. Yule anakufanya miguu yake kukimbia kutenda yaliyo maovu, yaani ako haraka, anaenda anakifanya, yaani ajali, akuoni wewe ni mtu, amesahau mahali umetoka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo haijalishi ni vile aina gani umekutana nayo. Ukiingia mahali hapa, kama wewe unatafuta roho wa Bwana, mtafute kabisa. Kama wewe unataka kuwa baridi, kuwa baridi kabisa. Kama wewe unataka kuwa moto, kuwa moto kabisa. Lakini ujue ya kwamba siku ya mwisho iko. Na yeye Mungu ongojea watakatifu, sio watenda maovu. Kwa hivyo ukiona hayo yasikusumbue, kwa sababu kuna wale wamewekwa kwa ajili ya wakati wa maangamizi, na kuna wale wako mahali pale kwa ajili wa neemu Esther wapeleke kazi, waneemu wapate chakula. Hata wale waliofuata Yesu Kristo hawakutaka kuokoka, ama hamjui? Walitaka ili wapate chakula, waende zao. Kwa hivyo kuna wale wanataka chakula lakini hamfuati Yesu. Kwa hivyo yeye ukisikia kitu ama ukiona isikustue. Kuna wale waliofuata Yesu hawakutaka neno, lakini walitaka mikate wakule. Kuwa aware hivyo. Wakati unaomba unaambia Bwana, nisikuwe yule wa kufuata mikate, lakini nataka kuwa mfuasi wa Yesu wa kufuata neno. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo msione mbaya nikitaja Esther, nasema kuna wale. Ni ukweli ama ni uongo? Hiyo iko hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kuna mtaka kitu, kuna mtaka chafu na kuna Roho Mtakatifu. Mtaka kitu akija kwa Esther, Esther amwambia bado subiri, atasema Esther anajiringa na ile kazi yako nayo, eh? Unaona kama hiyo? Kama angempea, angemwambia anajiringa. Angempea anajiringa.
Kwa hivyo kabla hatujanena, hiyo ndio midomo. Maandiko yatuambia hiyo ndio midomo inaonena yaliyo maovu mbele ya Bwana. Kuna kitu nakumbuka wakati nilipokuwa nakaa Kitengela huko Mlolongo, kuna ndugu mmoja aliingia saa moja, alikuwa anatoka nyumbani, mzee wa miaka 75, akaniambia, dada, nataka kuniambia mtu akusaidia hata handkerchief ya shilingi 10, mkumbuke mpaka kifo, kwa sababu wakati ukuwa na hii handkerchief alikusaidia. Kwa sababu kama hakusaidia ungeona aibu, kwa sababu makamasi ingemwagika mbele ya wa. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee. Zaidi wa uongo asemaye uongo, hayo ndio Bwana anachukia. Naye apendaye mbegu za fitina kati ya ndugu, yule anayenena uongo juu ya ndugu yake. Maandiko niambia ananena uongo juu ya uongo, anafitini. Na yule anayefitini kati ya ndugu yake, yani hataki watu wakae na amani. Akiona wamekosana na mzee wa kanisa, anataka kila mmoja wakosane naye. Yani anatafuta wafuasi. Mnaona hayo? Anatafuta wafuasi. Anaenda kumwambia mzee wa kanisa sio mzuri, baba baba baba, ako hivi na hivi. Yani anataka kupata mtu wanakaa njia moja naye na yeye. Hataki akae kando onekana, anataka kutafuta wafuasi wanakaa na yeye. Ndio sasa ile wanaanza vita ya baridi, waende vita ya baridi. Lakini Mungu ni nani? Mungu ni mwanadamu? Atawanika nyakati za mwisho, mtawaona. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Bwana anakataa apandaye mbegu fitina kati ya ndugu yake. Yaani anakuchochea, anakufitini, anakuwekelea chochote ili upate kukataliwa. Lakini Musa aona punda ikilala chini wakati mwa mvua ikitoka na matope. Nani ameona niambie? Hakuna. Uwezo ukapata punda imeanguka chini imetoka na matope. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye huchukia mtu ambaye upanda mbegu ya fitina kati ya ndugu yake, umchochea ili kumfitini, ili kumgonganisha na wengine, ili asikae na amani. Bwana Yesu apewe sifa. Uingilia ndoa ya ndugu yake, usome huyu bibi yake ni mbaya. Bwana, kuna bibi anatoka juu mbinguni? Kuna bibi anatoka juu mbinguni? Hakuna bibi anatoka juu mbinguni. Wote ni zawadi kutoka kwa Mungu. Muungane, msikilize, mkae pamoja. Lakini yule anayeingia katikati ya ndoa anataka kuipomoa, araniwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia mwenye anaweka mbegu ya fitina kati ya ndugu yake, anapanda hewa, anachochea, yaani anahakikisha uko katika hiyo boma, anahakikisha uwezi ukasaidia boma yake, anahakikisha eh? Na wakati mlipokuwa pamoja mlisema Mungu atusaidie, tulee watoto, tusomesha hawa watoto, lakini baada ya kupata kuna shetani anaingia na bidii kwa hewa. Na shetani mbaya sana akiingia kwa mwanamke, sio kwa mwanaume. Akiingia kwa mwanamke Delila alikaa na Samson, si ndio? Samson, Delila akajifanya ni bibi mwenye upendo kwa Samson, lakini alikuwa na mission. Alikuwa na mission gani? Delila alikuwa na mission gani? Kwa hivyo kuna wale wako Delila katika makanisa mbalimbali. Kuna Delila wako wanaweza kukuonyesha wanakupenda, wanaweza kuja kwa nyumba yako wakuambie uko hivi, kumbe wako na mishe, anakuonyesha upendo, kumbe ni Delila. Delila wako. Kwa hiyo msisahau hizo roho ziko. Hakuna hiyo, ninafaa mwanadamu aombe atubu, Mkristo ndiye atoke katika roho ya Delila, ndiye atoke katika roho ya Judas. Bwana Yesu apewe sifa. Delila alijifanya mzuri kwa Samsoni, akamwonyesha amempenda, anaweza kuwa mke mzuri, lakini alikuwa na mission akumwangamiza. Kwa hivyo kuna yule naomba Delila atoke kati yenu, ndio mpate kubarikiwa, ndio mpate kuinuliwa, Ndio mpate kufunguka macho ya kiroho muone ni nini. Delila anaweza kuwa na wewe akuambia anakupenda, anakupatia advice. Advice gani anakuambia ya nyumba yako? Hawezi akakwambia. Nyinyi na mume ndio mnakaa pamoja, mkuwe na advice ya kusomeza watoto, ya kulisha watoto, utafanyaje ndio Bwana apate kutuinua. Lakini Delila akiingia, ukiachilia Delila kuonyesha anakupenda, anakuhurumia, umeteseka hivi. Vitu kama hiyo. Atakunanza Bwana. Delila wako, lakini leo mwaka huu naomba Delila aondolewe kwenu. Yule alikuwa amefungwa na Delila aone, afunguliwe macho aone ni Delila ni mtu aina gani. Ako kwake kwa ajili ya mission. Hayuko kwake kwa ajili ya kusaidiana, ako kwake kwa ajili ya mission. Lakini sitakubali wapata hayo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima. Jifike hayo shingoni mwako. Maandiko yatuambia Bwana akaonya akasema ya kwamba tushike maagizo ya baba, tukae katika sheria za Bwana, na katika hali tusije tukasahau mafundisho ya Yesu Kristo. Kwa hivyo kile umefundishwa kiko chema, kichukue, kitafakari. Ni kwa nini haya yote mafundisho na injili imekuja hivi? Jioji, jiweke kwa mkutano, uone umekosea na unaenda wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tusiwe na macho ya kiburi. Sisi wanadamu, sisi wa Kristo. Unajua Mkristo akigeuka akiwa na macho ya kiburi, anaenda kuisha, mpendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na akienda kuisha, Mungu akutuma mahali utaisha haraka. Ni mahali wapi atakutuma? Kwa watumishi ndio umise kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tujue kwamba tufuate maagizo ya baba na mama yetu. Vile tunaweza kukaa katika neno, tufuate ile maagizo ya Yesu Kristo. Alipotoa alisema mimi nimeenda, lakini nitaenda nitarudi tena. Naenda kuandalia wapi? Makao. Na kile nilikuwa nafanya hapa mfanye katika upendo na amani. Kuna upendo siku hizi kwa Wakristo? Umeosa, umefatika. Kwa hivyo wewe jiweke mkutano peke yako. Ujihoji, nimekuwa wapi? Wakati nilipokuwa hivi, nilisikia ya kwamba senior aliwaambia mlete picha. Ukumbuke mahali ulikuwa, angalia ile picha ya zamani. Usije ukasahau mahali umetoka, uone mahali umefika. Itakuwa hatari kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia Mungu, saa ile naenda kusahau mahali nilipotoka, unikumbushe nisije nikaangamia. Wana wa Israeli walifika kule jangwani, wakasahau ya kwamba Musa alienda kuwatoa mahali. Wakaanza wakajiona, wakasema sasa tumetoka katika nchi ya utu, tunaweza kufanya chochote kwa sababu tumefika mahali tumefika. Sitaki roho yako iende kukuonyesha hivi, lakini roho yako kuambia kwamba mimi nataka nifike mahali Yesu Kristo anataka nifike. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tufuate ile maagizo tunayofundishwa katika kiroho, tukae katika sheria za Bwana kupitia mafundisho yale tunayofundishwa tuyafunge milele katika utafakari. Ukishika neno katika mafundisho, ukishika mahubiri, utafakari hata ukienda nyumbani. Useme Mungu nitakuache nifanane pamoja nawe. Hata ikiwa sitafanana, nitafuata sheria zako. Ndio sheria zako zitanichunga na kuniongoza vilivyo vivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo jambo moja ni kumwamini Yesu Kristo, ni kukaa katika neno, ni kumcha yeye, ni kufuata amri zake na sheria zake. Hayo yatosha kukuongoza katika safari ya wokovu na kumheshimu wale wanaomcha. Bwana Yesu apewe sifa. Sio ukipiga kando hivyo kwa sababu hawako karibu, unaongea matusi juu yao, umejirani. Umejirani. Hakuna baraka utapata mpaka utoke ulimwengu wa dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna wakati mtu anaweza kukulia sahani atapike juu ya sahani ile ametumia. Aki-expect mbele kuna faraja, kuna baraka. Hakuna. Tuandike leo ni tarehe ngapi? Mtanijibu baada ya miezi 6. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Maandiko imesema iko very clear. Maandiko sio storybook, sio gazeti, sio nini. Lakini maandiko tunaonywa katika maandiko tofauti.
Katika Agano Jipya, Agano la Kale, tujue vile tunaweza kusimama mbele ya Bwana, tumuogope. Huwezi ukaniambia unaabudu Bwana ikiwa heshimu watumishi wake. Ndio nawaambia kwamba kifo na uhai iko mikononi mwa Bwana. Mtu asikwambia ati yako mkono wake anakulinda, iko mikononi mwa Bwana. Unasikia watu wanaingia katika Karen, wezi wanaua mtu. Angekuwa na zile silaha zake angekufa, si ndio? Si angejikinga? Ndio tunasema kifo na uhai iko mikononi mwa Bwana, sio mwa mwanadamu. Ingekuwa kwa mwanadamu sisi zote tungeangamia. Lakini kwa sababu yeye Mungu wetu alitupenda, akaachilia mtoto wake wa pekee. Ndio Yesu Kristo atukufie. Na akuwe mlisi, ukimshika na ukimtii. Kuna swali nitawauliza after 6 months. Kwa sababu Mungu si mwanadamu. Mungu sio kuwapeleka kidole. Mungu sio kuchezea kazi yake. Mungu ni Mungu. Siku hiyo ujumbe na upeleke. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tufuate masharti na maagizo ya baba zetu na mama yetu ndio tupate kuishi miaka mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Ichamaanisha mama yako na baba yako ni yule alikuzaa. Mheshimu yule aliyo mbele yako. Ako zaidi ya miaka yako. Mheshimu yule aliyekununulia handkerchief. Ukataa makamasi, baadaye ungeona aibu kwa umati ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tujue vile tunaweza kukaa kwa Bwana, tuite kuwa wabarikiwa, tuwe washindi katika neno la Bwana. Na maandiko yatuambia achaona mcha Mungu wake akiachiliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kutembea katika neno. Ni vizuri kuuliza, mimi ni samaki katika kanisa ama ni nyoka? Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni samaki ama ni nyoka katika kanisa hema la Bwana? Tafakari hayo. Usiharibu wakati, kwa sababu Yesu Kristo ako hai. Alifufuka, yuko katika kaburi. Imani tu sisi wa Kristo tuamini, na Bwana Yesu Kristo atatenda makubwa. Mimi najua kwamba Yesu Kristo ako na niko na ushuhuda. Kwa sababu katika ushuhuda wangu amenipatia afya na anipatia uzima. Niliruka na baraka, nimekutana nayo kabla hata mwisho cha Isa. Sasa mwanadamu ni nani atasimamisha baraka mbele yako? Hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe na imani isiyotingizika. Bwana Yesu apewe sifa. Dada moja akaja akaniuliza, "Wewe Bishop, lakini uko serious na kazi yako?" Kamuuliza kazi yangu. Ati hii kazi yako ya mikono. Kamwambia unaangalia ile ndani yangu ni kubwa kuliko hii kazi ya mikono. Kwa sababu hata nikikosa kukucha nitakula na nitashiba. Kwa sababu yeye upanga yaliyo mema mbele yangu. Aniambia unajua mimi nashangaa ukikucha hivi ni kama unapigia watu simu. Kamwambia mimi sipigii watu simu. Kwa sababu kila nilikuwa nafanya Mungu yeye anajua. Na ananipea masaa yake. Na anakuja nikiwa na imani, si kwangi na wasiwasi. Bwana Yesu apewe sifa. Kaniambia ni kweli nimeona. Kwa hivyo kila jambo tukifanya, tufanye tukimuogopa Bwana. Usifanye ukimpendeza ndugu yako. Usifanye ukimpendeza dada yako. Usimfanye ukimpendeza rafiki yako. Lakini fanya ukimuogopa Bwana. Na yeye akiogopika, ukuinua mahali huko. Ukuondelea kilio, ukuondelea maovu kwa kila kando. Tusiwe watu wa kustruggle katika maisha yetu. Tuwe watu wa kumuita Bwana na unatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu ako na historia yake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ungekuwa na histori ya jirani yako, ungempeleka kidole. Ungekuwa na histori ya rafiki yako, ungempeleka kidole, ungemheshimu, ungeheshimu Mungu aliyemjibu, aliyemlinda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu alikataliwa wapi? Akakubalika wapi? Ugenini. Hiyo ni ukweli na haki. Bwana Yesu apewe sifa. 22 yatuambia endapo yatakuongoza.
Yale maagizo ya Bwana mahali popote endapo kuyashika na kuyazingatia, hiyo maneno, sheria zake na maagizo yake yatakuongeza mahali popote endapo. Utakuwa mtu wa ujasiri, utakuwa mtu wa hekima na maarifa. Ukiyatii sheria za Bwana na maagizo ya Bwana yale umefunzwa na mama yako na baba yako. Na nirudie, baba yako isiwe ni mama yako na baba yako yule aliyekuzaa peke yako. Uheshimu wale wanaotumwa na Mungu. Haijalishi ni jirani yako, haijalishi ni nani kwako, lakini ukuwe na heshima ndio siku yako iongezeke. Bwana Yesu apewe sifa. Mwimbaji akasema, hawa mumeona wanaonikimbiza, kuna wakati hamtawaona tena. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo maandiko yatuambie ukuwe na sheria za Bwana, ukizishika na maagizo yake, uendapo utakuongozwa, ulalapo yatakulinda, maagizo ya Bwana, na uamkapo yatazungumza nawe. Ukuwe mtu wa kutii sheria za Bwana, ukuwe mtu wa kuongozwa na maagizo yako. Uamkapo, ulalapo, yatakuongoza. Yaani utakuwa na fikira kuwazia kwamba ingekuwa hivi, ingeamuka singeomba ni fulani akiwa hai. Bwana Yesu apewe sifa. Ingefanya hivyo utakuwa hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ndugu mmoja akasema, wale walipoingia mahali pale mkiwa kazini, wakachukua ile mali yenu wakaipeleka, wameuawa kule ng'ambo. Ni wewe uliwatuma wakauawa? Kwa sababu Mungu aliwatuma waingie kwa mtumishi, waende ng'ambo kale, wamaliziwe huko mahali walienda mara mbili kuua. Kwa hivyo ukiona watu wao wamesumbua watu bwana. Ngona mwaka 2023 mmoja akitembea akisema niitie fulani. Unaitiwa nini? Niitie yeye nakufa. Akaitana mpaka akakufa akizunguka Mombasa Road kote. Usije ukapata maafa kama hayo, urudie Bwana. Wakati utakanyaga mbele, uangalie usiingie shimoni, ufikiri umefika. Maandiko yatuambia mtu akitoka katika utakatifu wa Bwana, katika neno la Bwana, huwa anabayuka bayuka kila mahali anaenda. Aelewa anaongea nini? Aelewa anaenda wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Maombi yangu msije mkawa mmoja wao wa watu hawa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kumbuka jehanamu imewekwa na paradiso. Jehanamu iko kwa wale watenda mazuri na wale watenda maovu. Na paradiso imewekwa kwa wale wanaotii. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Unajua yeye mwana wa Mungu angetuachilia tungeangamia sisi zote. Lakini kwa ajili ya upendo na huruma aliyotupea akamtuma mtoto wake wa pekee, ndio mimi na wewe tupate kuokolewa. Kwa hivyo ile thamani Yesu Kristo alitutumia kutuokoa, usije ukachafue mavazi yake. Tukae katika neno tukizingatia, kwa sababu ametuambia sheria na maagizo ya Bwana ukiyashika, utokapo endapo itakuongoza, ulalapo amkapo utamuona, kwa sababu wewe ni mnyenyekevu. Una humble yourself before God, sio kujiinua. Kiburi itavunjwa haraka hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tukae tukijua tunamuogopa hiyo Bwana. Amekutendea nini? Amenitendea nini kwangu mpaka nifike? Kwa sababu ni wengi wamekaa wanategemea wakae vile ulivyo, lakini hawajakaa. Wewe ni nani mbele ya macho ya Bwana? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kuna wale wamelazwa hospitalini, kuna wale wamegongwa na ajali wanalia, lakini wewe ungali hai. Wewe ni nani mbele ya Mungu? Kwa hivyo ukitambua wewe ni nani, inafaa uwe mnyenyekevu mbele ya Bwana, ufuate masharti yake, umwambie Bwana, ungenisaidia nikuone hata mile, ukuwe kama Samueli alisema, mimi na nyumba yangu tafanya nini? Tamtumikia Bwana. Tuache mambo mengi ya kubayuka bayuka, kwa sababu kifo na uhai iko mikononi mwa Bwana. Nimerudia hiyo kitu mpate kufunguka macho muone. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana ainuliwe. Jambo unayoomba ndio Bwana anakupa. Na yeye huchukia mawazo maovu inayowasa kutenda maovu. Moyo unaowasa maovu ili apate kutenda maovu. Lakini maandiko yatuambia ukiwa mnyenyekevu, ukiwa unafuata sheria na maagizo ya Bwana, yatakuongoza ulalapo uamkapo, unamuona huyo Bwana. Hata yule anakupangia masiku, ole wake. Kuna wale waliopangia wengine hawako hai, wakaacha wale waliopangiwa wakiwa hai. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio ya kwamba kifo na uhai wako uko mkononi mwa Bwana. Mtu asikudanganye. Hakuna mtu amebeba uhai wako. Bwana Yesu apewe sifa. Hata akisema atakutafuta kivipi? Daudi alikaa na majeshi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na Sauli akainuka wakiwa maelfu. Lakini akasema yeye amemuona Bwana, hajamuona wale. Nataka mumuone Bwana siku ya leo. Sitaki muone vitisho ya mwanadamu. Sitaki muone vitisho ya adui yako. Sitaki muone ile vitisho iweze kuwatishia. Nataka mumuone Bwana ya kwamba Kristo anaweza. Yeye aokoa. Yeye ni mlinzi mwema. Anaweza kufika katikati awageuza akili. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ukitenda mazuri utafanya hata maadui yako washangilie pamoja nawe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Maana maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Maandiko yatuambia kwamba utakapofuata njia za sheria na maagizo ya baba yako na sheria ya mama yako, hiyo ujue kwamba hiyo ni maandiko yatuambia, maana maagizo hayo ni taa na sheria ni nuru, na maonyo ya kumdilisha mtu ni njia ya uzima. Taa, maandiko yatuambia ya kwamba maagizo ni taa na sheria ni nuru. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Na maonyo ukishaonya kufuata ni njia ya uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa maagizo ni taa na sheria ni nuru, ile tukaofunzwa na tufuate, tuwe wanyenyekevu, tuwe watiifu katika sheria za Bwana na tumuogope Bwana. Kumwogopa Bwana ni kuacha kutendea mwenzako maovu. Katika maisha hii tuko, ikiwa shetani amekujaribu, kuna plan B, ukubali usipokubali. Na kuwa aware. Shetani kwa sababu yeye lazima aenda hivi. Ukiona alienda kwa Yesu akamwambia huyu Ayubu, ni vile umembariki na mali mingi. Kwa hivyo ukitoa hii ataukana. Akamwambia bananda, akamwendea, akahakikisha. Lakini yeye ni nani? Alisimama na nani? Na Ayubu. Na yeye Ayubu akasimama akajua mwili ni nini? Mwili ni udongo. Yeye akasimama akimwabudu Bwana, akijua kwamba yale yote ni kazi ya ubatili, lakini akajua kwamba neno litaishi na litasimama milele. Ndio kwa sababu uliona alisimama, akajua ya kwamba kuna yule aliyemuokoa atamtetea, ndio Yesu Kristo. Na wewe kuwa na imani ya kwamba yale mapito unayopita, kuna yule atakutetea, ndio Yesu Kristo. Kwa sababu anasema maagizo katika ukiyafuata ni taa kwako, sheria ukiifuata ni nuru kwako. Kwa hivyo na katika maonyo unaoonywa ukiyafuata ni kujitirisha katika uzima wa milele. Kwa hivyo chochote unaoonywa kama Mkristo, usichokaa unapuuza, usichokaa umpinga Kristo, usichokaa mahali pale kwa ajili ya wakati. Mi napenda kusema tusije tukakaa mahali hapa kwa ajili ya wakati. Tukae kwa ajili ya kumtafuta uso wa Bwana. Usije ukakaa hapo ukijua ya kwamba Kristo anatoa ushuhuda wani, ndio ukienda mahali pale unaweka msenee mingi. Na iweze kukusaidia. Si ung'ang'ane umwambie Bwana ile aliyobarikiwa nayo Kristo, vile watoto wako waliinuliwa, hata mimi nataka wangu wainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Usiende Mkristo ukaa kule nje unakaa kama debe yuna maji. Ikipiga na lialia. Sasa hapo ndio Bwana anakutangaza vile ulivyo. Anakuanika kule nje.
Bwana Yesu apewe sifa. Mtaacha kushuhudia? Huwezi ukaacha kushuhudia yale Mungu amekutendea. Maandiko yanatuambia tushuhudie Bwana ndiye ainuliwe akiwa kiti yake eh? Hey. Aliye na ushuhuda ako na mwana. Asiye na ushuhuda ako na nini? Ashuhudie uongo. Sasa hiyo naona mko na jawabu. Na kiyo hiyo jawabu ni jawabu nzuri. Mtaka kitu na mtaka chafu ako. Na lazima usimame mara yule unaomwamini na kuabudu. Hiyo sikubomoe maishani mwako. Ya mambo ingine ni upepo. Kwa sababu ni kuenda na kui. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wenye siasa wanasema ukienda kuchafulia msiasa mwingine China ni kumchenga kwa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Yeye anafikiri ya kwamba unamweka akuwe famous. Yaani anakopiwa kila mahali anaenda. Anakuwa famous. Yeye anafikiri anamjaribia, anamharibia yule mwenye siasa mwenzake, kumbe anamweka anakuwa famous kwa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kitu nawaambia, lazima tushuhudie Bwana. Vitisho ya Farao itafanya ng'ombe sikunywe maji. Vitisho ya Farao itaacha mbarikiwe. Itafanya msibarikiwe. Baraka ziko mwaka huu kwa wale wanaoamini. Kwa nao wanaofuata njia zake na kutenda yaliyo haki na mema. Oh, usiogope ya kwamba unawindwa na nani sasa? Na kifo na uhai iko mikononi mwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Aliye na macho ambiwi tazama. Kwa sababu ikiwa maagizo tukiyafuata ya baba ni taa katika maisha yetu. Ikiwa tutafuata sheria ya mama ni nini? Ni nuru katika maisha yetu. Na ikiwa tutaonywa, turidhike, tukubali, tumrudie Bwana, ni uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hakuna kitu itakutingisa kwa Bwana. Mambo ingine ichukua kuwa upepo. Inapita. Kaa kama mwenye siasa anasema kwenda kuharibiwa China ni kwenda kutakasa China yako ujulikane sana. Kwa sababu unakuwa tisho. Bwana Yesu apewe sifa. Tukae tukimwogopa Bwana, tukimcha Bwana. Kwa hivyo ukiogopa Bwana ni kuogopa kutendea mwenzako maovu. Hiyo ndio unaomuogopa Bwana Mkristo. Bwana Yesu apewe sifa. Yakulinde na mwanamke mwovu asikupate, na kukuponya na upelelezi wa mgeni. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui wamama ukisikia ati akulinde na mwanamke mbovu. Mbona wachasema mwanaume? Nataka hao wamama sisi tutafakari kwa yale maneno katika Biblia. Kila mahali naenda sijawahi kutaja mwanaume. Ni uongo ama ni ukweli? Ni mwanamke. Akulinde na mwanamke mwovu. Mpelelezi. Leo kazi ikuache kimtu. Leo nani anakuchungia mtoto? Yaani upelelezi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo ukifuata maagizo ya Bwana, ukipata sheria za mama, itakukinga na mwanamke aliyempelelezi katika maisha yako. Utamtambua kicha ako na nia gani? Ako na nia ya Delila, kwa sababu Delila alijionyesha ako na uhusiano mwema kwa Samsoni, lakini alikuwa na mission. Kwa hivyo mimi nataka mfunguke macho, ujue ni nani aliye karibu na wewe ako na mission ya kukuangamiza. Usije ukawa kipofu, lakini Mungu akufungue macho ya kiroho upate kutambua. Kuna yule aliye karibu na nyumba yako ako na mission ya kuiangamiza. Unasema huyu ni rafiki ananiambia ukweli, huyu ni ndugu yangu ananiambia ukweli, huyu ni dada yangu, huyu ni kaseni yangu, huyu ni mchomba, lakini anataka kumaliza, ako na mission ya kumaliza nyumba yako. Utamtambuaje ikiwa usomi neno? Utamtambuaje ikiwa usami katika maombi? Utajuaje Delila Bwana?
Na vile alikuwa amependa Samsoni, akimwonyesha ya kwamba yeye ni mpenzi yake, lakini mwisho alikuwa na mission ya kumsaliti, ya kumuua. Na Yudas je, alikuwa anaonyeshana Yesu Kristo wako pamoja naye, lakini mwisho alimtoa katika hera. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua shetani kazi yake ni kuua na kufanya nini? Na kuharibu. Hakuna shetani atakupenda ikiwa unamtumikia Bwana katika roho ya haki na ukweli. Ukijua dalili yako kwako, ukiwa unamtumikia Bwana atakupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Atanena maovu juu yako, atatafuta mbinu. Bwana Yesu apewe sifa. Na huyo Delila atatoka Kisumu, Delila atatoka Mombasa, Delila atatoka Nyeri. Delila ni yule mko na yeye. Unamwambia, unasema huyu ako hivi, huyu ako hivi, huyu ako hivi. Aliyemsaliti Yesu ni yule waliokuwa pamoja naye. Ndio wale waliomtumia ili wapate kumwangamisha. Na wewe nataka ufunguke macho, yule ulio karibu na yeye atumiwe kukuangamiza. Mwaka hii nataka mkae chonjo. Mwaka hii nataka mkae chonjo. Mkijua kwamba shetani hakupendi kama unamwabudu Bwana katika roho yake na kweli. Hakuna wakati shetani anaweza kukupenda. Ako mahali pale kwa ajili ya wakati. Ako kwako kwa ajili ya mtaka kitu. Ako kwako kwa ajili ya mtaka chafu. Wa kukuchafua jina, ya kuonda kuongea mambo mengi. Lakini punda uweze ukapaka punda tope. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo ukuyashika maagizo ya Baba yatakulinda na mwanamke mwovu asikupate na kukuponya na upelelezi wa mgeni. Bwana atakuinga. Unajua ukifuata sheria zake, ukifuata maagizo yake, atakupatia hekima na busara. Atakukandia kabla hujamuona utamtambua huyu ako na nia gani. Bwana Yesu apewe sifa. Atakuonyesha huyu anataka nini kwako. Anakuonyesha upendo zaidi. Kumbe upendo ni ile wa kumaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Atakuonyesha ako karibu na wewe sana. Kumbe ako katika hali ya upelelezi. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu kimbia muone Yesu Kristo amezaliwa wapi. Na mrudi mnipatie nini? Nani alisema hivyo? Herode alisema kimbia. Msikie vile baraka ilitokea wapi? Baraka ni Yesu Kristo. Kwa sababu alifanya hivi, alijua atakuja kuwa mfalme. Kwa hivyo shetani anakuwinda kwa sababu anajua unainuliwa. Unaona akiwinda mlevi? Unaona akiwinda wale wako nje? Lazima atafute roho yako kwa sababu anajua we ni mtu wa thamani kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Akaambia kimbia muone nimrudishie nini? Lakini Mungu yeye ni nani? Walipofika mahali pale, mara huko Mungu akatumwa akawageuze. Na wewe wale wakora unatumia wengine, Mungu atatuma awageuze. Wewe sio ukakulia sahani na utabike juu yake. Kwani wale waliokimbia kwa Yesu Kristo kuangalia mahali wanaenda, Yesu alipozaliwa warudishe huko ripoti, hawakuwa wanadamu? Si walikuwa wanadamu? Walikuwa wanadamu. Lakini wakati walipofika mahali pale, yeye Mungu ni nani? Akatuma malaika. Vile atatuma kwa wale warudishe ripoti isiyo ya kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mungu atafanya wengi warambwe kwa ajili ya matendo na tabia zao mbaya, wakiona wamefika. Katika maandiko, ukifika ufuate sheria za Bwana na maagizo yako, na umwambie Bwana akulinde mpaka mwisho wa dahari. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo heshimu jirani yako vile alivyo, mpende vile alivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Haijalishi vile ulivyo. Kuna watu wako na mamilioni kwa banki, lakini hawajiinui. Hawatafutii wengine wapate kuuawa. Ile shilingi 5 uko nayo, lindia watoto wako.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tufuate maagizo ya Baba. Ile shilingi 5 ulio naye, lindia watoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Unajua Bwana yeye hutenda kitu. Nafundisha katika kiroho, sio mifano. Munielewe vyema. Aliye na masikio asikie na yafuate yale Roho anaonya, na tafaulu katika maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Nacheka kwa sababu naona ni upepo mbele ya Mungu, kwa yale yote anaonyeshana kwa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Usiutamani uzuri wake moyoni mwako. Yule mwanamke wa upelelezi, usiitamani uzuri wake moyoni wake. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mmoja alitembelea ndugu yake, na baada ya kutembelea ndugu yake akapata ako na mifugo mingi sana. Hiyo mifugo alikuwa nayo ni mali ya ng'ombe, akaona ni nzuri sana. Alipofingia hivyo akasikwa na roho ya Kaini, akasema nitafanyaje? Akaambia sasa, unajua shetani ako na mbinu zake, nitamwendea ndugu yangu, ndugu, naona umebarikiwa sana, nataka nikae kama wewe. Na kwa ajili huyu ndugu Patrick hakuwa na ubaya, akamwonyesha njia, akamwambia sasa, enda ufensi uchenge hivi na hivi, hizi ng'ombe nitakununua mahali natoa. Yeye akafurahia, yeye hana ubaya. Patrick hakuwa na ubaya kwa sababu aliona hata ndugu yake inuliwe. Kuna kitu kimoja nataka mfunguke macho. Sio kila mtu rafiki, sio kila mtu ni ndugu ya ndugu yangu, sio kila mtu ni dada wa dada yangu. Nataka munielewe vyema. Kuna ujumbe napeana kwenu. Yeye akasema kwa vile ako na shughuli mingi, wacha nikufanyia mfanyikazi wangu aenda kuonyesha vile hiyo boma inajengwa kabla sijakuletea ng'ombe mbili tatu. Alipofika mahali pale mfanyikazi, na yeye akashikwa na tamaa. Be strong in faith. Akamwambia sasa, si boma nitaka unijengee, lakini niko na mission kwa ajili ya ndugu yangu. Unaelewa? Kuna vitu vingine mkiona msituke, mtasangilia kwa Bwana, tusangilie kwa Bwana. Kwa sababu anasema kuna jambo anaachilia itimike, ndio utukufu wako ionekane. Sasa alipoenda mfanyikazi akamwambia ni nini? Akamwambia kwa ajili huyu ndugu yangu kuna kitu mission moja utakubali? Akamwambia ndio. Unaona mwenye kuenda kuchunga boma ni mtu ako na shida, si ndio? Akamwambia nitakupea era pesa kadhaa, ndio ukirudi uposhe ni zile ng'ombe zake zikufe zote. Na ng'ombe moja ilikuwa ya 400,000. Unajua kuna ng'ombe ya 4,000. Nani anajua? Yuko kule Kikuyuni. Ng'ombe inakamuliwa maziwa iko usisutiko. Hiyo ni kweli nawaambia. Akarudi akasema hii pesa umenipatia itanisaidia. Unajua mtu mchinga utakumpatia 200,000 anaona itamaliza shida yake. Sitaki uone pesa, nataka muone Bwana. Sitaki uone mchengo ile unadanganywa utaenda kuchengewa utanunua shamba. Nataka muone Yesu Kristo. Kwa sababu yeye ndiye anapeana na anapeana uhai. Shetani mjinga. Huyo ndugu kwa sababu alikuwa na shida. Unajua hao watu ndio shetani ana target. Hawezi akaenda akatarget dada amwambie hivi. Anaenda na target, anajua kwamba kuna mahali ndafika, yule ameachiwa mahali pale. Hawezi akafanya nini? Ataitika. Sasa akaenda mahali pale, akawekea zile ng'ombe chioni, mzee akirudi ng'ombe zimekufa chini. Unajua mfanyikazi ni mchinga, hakujua kuna CCTV. Sikamunansa, akaweka na akatoroka. Alipofika kule gerezani akafinywa. Bwana Yesu apewe sifa. Alipofinywa akasema sasa wache niwaambie wakubwa, mimi nilidanganywa. Itakuwa too late kusaidiwa. Utadanganywa kuwe late kusaidiwa.
Mimi nidanganywa. Akatoa historia akasema ni ndugu yako yule ulionituma kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha rafiki yako akuwe Mungu na familia yako. Tuseme amen. Tuseme amen. Wengi hawatakuonea vizuri ukiinuka, watakutafuta. Sasa akasema huyo mtu kama alikupatia umalize ng'ombe, sio mimi ungenimaliza. Utamtamani kwa mlango yako? Ng'ombe za 400,000 sio story. Sasa huyu mzee aliposikiliza hiyo kesi akasitikisa sana ndani ya moyo wake. Akashukuru Bwana, akamwambia hii mali ni wewe ulinipa, najua utanirudishia. Akamwambia huyu ndugu, kwa sababu umechanganywa, sitakufunga, nitakuachilia ende. Akarudi kwa ndugu yake akamwambia, uliamua kufanya yale umetenda, hakuna mahali nitakuacha, lakini nitakuachia Bwana. Usikubali Mungu mtu akwambia amekuachia Mungu. Kama ni mtu wa kawaida, alikuwa mtu achokoka, angeenda achukue bunduki ampige akufe. Lakini kwa sababu yeye anampenda Bwana na anamuogopa, alijua kwamba ile mali ni Bwana alimpea, alishukuru Bwana, ulinipa, najua ya kwamba utarudisha. Kaachilia yule na akaambia yule aje, nimekuachia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niwaulize, maji inaenda pamoja na mafuta? Tafakari hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko yatuambia kwamba 23 na 8 25, usitamani uzuri wake moyoni mwako. Huyo mwanamke mpelele, asikupatie maneno matamu aikwambia, oh, najua nini, naona unateseka, wewe unafaa usifti, eh? Siku hizi watu wako equal, eh? Usitamani maneno yako mazuri yanakuja kupeleleswa, ya kuambia na kuhurumia, kumbe anakunansa Bwana. Utamjuaje kama wewe uombe uzami kwa maombi? Bwana Yesu apewe sifa. Utamjuaje? Bwana Yesu apewe sifa. Yesu wakati aliposulubishwa alilia akasema ile kikombe ni nini? Ilikuwa nzito ama rahisi? Unajua, unafikiri yeye Mungu hakukuwa na uwezo wa kumuokoa kabla ya kifo? Alikuwa naye, lakini alitaka unabii utimike. Kwa hivyo maswali maswali kuuliza mingi, wachana. Muamini Bwana na utende yaliyo haki. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia kuwa usimtamani uzuri wake wa moyo wake, kwa sababu atakuambia mengi, atakutendea vile Delila alikuwa mengi kwa mume wake, akamwambia usiponiambia tajua unipe. Kumbe alikuwa na mission Bwana. Chunga yule aliye na mission kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Wala usikubali akunanze kwa kobe za macho yake. Usikubali akunanze. Eh? Yaani anaongea kwa maneno yako matamu, anageuza sura, anaona ya kwamba amekuhurumia, kumbe hakuna kukuhurumia. Anataka kukunanza. Utamtambuaje mpendwa kama wewe uombi? Utamtambuaje kama usomi neno? Kwa sababu kuna wale wanajibadilisha kama Delila. Kuna wale wanakuja kwako kama Judas. Utawatambuaje? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna yale unaweza kuomba Mungu akwambie vumilia na unaumia, lakini anataka neno lake litimike. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Maandiko yazidi kutuambia kwamba maana kwa malaya wa mtu huitwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate. Nirudie. Akamwambia ya kwamba uchunge sana usije ukatamani maneno ya moyo wako na kusikubali kunaswa kwa kobe zako yake. Na akasema zaidi, maana kwa malaya ya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate. Malaya ni nani? Ni mtu asiyo naye msimamo katika maisha yake. Ni mtu asiyejiamini Katika mwili wake. Huyo ni mtu maraya. Yaani ako mahali pale tu kwa ajili ya wakati. Ajiheshimu peke yake. Ajiheshimu. Unafikiri anajiheshimu? Anaweza kufanya mambo mbovu akiwa na watoto wake kwa sababu hajiheshimu. Ni maandiko imesema uchunge sana usiwe, kwa sababu maraya hutiwa katika kipande cha mkate. Ukaa tu kwa ajili ya wakati. Yaani hata akifanya kitu hajali, haoni mzee yako, haoni huyu mtoto wake yako, anafanya tu kwa chini, ni wakati imefika. Ajiheshimu, ni mtu asiyeheshimu mwili wake. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu asiyeheshimu mwili wake tumuhitaji. Maandiko imesema mimi sio mimi. Kwa sababu umeweka mahali kale kuwa kama kipande cha mkate. Yaani kila mtu akienda anakula hiyo mkate. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo kwa kweli. Na lazima tuongee ukweli. Vile maandiko yatuambia, maandiko yatuambia tusiongezee wala kutoa. Tukae vile neno inasema. Na tufunze vile neno inasema. Ni mtu asiyezimu mwili wake. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mtu asiyezimu mwili wake anakuaje? Hiyo mkate anaikula hata mzee akiwa. Hiyo mkate anaikula hata mtoto wake akiwa. Ni mtu aina gani? Kwani mimi ninasema? Maandiko imesema ni kipande cha mkate. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia usikae na mwanamke kama huyo. Anaweza kupoteza njia. Ati huyo unaita marafiki, mnaenda wapi na yeye? Atakutoa na wewe ukue mkate. Mnaenda wapi na yeye? Asaudi anakusaudi nini? Anakupoteza. Amevaa nguo lakini ameoza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tukae wa Kristo tunaoza mavazi yetu ndani na nje. Tuwe na msimamo, tujiheshimu. Tuheshimu miili yetu ikiwa hekalu takatifu ya Bwana. Naweza kuambia mtoto tii, na kama wewe utii. Unaweza kurekebisha mtoto ikiwa wewe ni mkate mbele yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tuseme, si ndio? Maandiko yatuambia usipoambia utalipa damu yako. Lazima uambie. Sikupeleki kando nikuambie. Nataka kukuambia kupitia maandiko. Bwana Yesu apewe sifa. Dhambi za siri zafanya nini? Zinaua. Bwana Yesu apewe sifa. Dhambi za siri zinaua. Kama wewe unaona kitu kama hiyo unafunika, hiyo wewe utakuja kulipa damu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Usije ukawa na mwanamke kama huyo kwa sababu atakupotea. Usije ukashike mambo yake ya upelelezi. Asije ukanaswa na kobe zake. Kobe ni wapi? Nyanyasa kobe. Asante sana. Sisi zikakunyanze. Tafakari. Ndio nawaambia wapendwa, tutafute siku ya kusoma maandiko. Usije ukawa busy saa yote, unatoka kazi umechoka, unakuja unafungua siku ya Sunday. Kuna mambo makubwa Mungu wetu alielezea wale waliopokea neno la kwanza hapa. Ukijifunza katika hii neno, usoma Agano Mpya na ya Kale, utajua vile unaweza kukaa na jirani yako. Utajua vile unaweza kukaa na watumishi wa Mungu. Utajua vile unaweza kukaa na ndugu yako. Utajua vile unaweza kukaa na dada yako. Utajua vile utaweza kukaa na shangazi yako. Utajua vile unaweza kukaa na anko yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha sifa na shukrani zimrudie Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa. Sifa na shukrani zimrudie Bwana, kwa sababu yale ananena katika maandiko na mambo ya haki na ukweli. Na yule anaamini tuseme amen. Kwa sababu ni andiko liliandikwa na hakuna wakati utalifuta. Ukukaa na mwanamke mpelelezi mwenye maraya atakuingiza wapi? Katika tabia ya ulimwengu utakuwa kipande ya mkate kwa kila mtu. Kwa sababu kila akiwa aoni haya anachiona. Kwa sababu anataka atimize ndoto yake. Ni ndoto aina gani hiyo? Bwana Yesu apewe sifa. Ndio nakwambia sisi wanawake tujililie sana. Kwa sababu hatujui tunatoka wapi tunaenda wapi. Tuko katika kingo. Tunafaa tuombe sana ndio tuvuke ile mto. Tuambie Bwana tusije tukaangamia katika hii mto. Tunaomba tusike mkono tukaenda mahali pale. Tusiwe tukiwa mkate wa kipande, lakini tuwe watu tunaheshimika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tuwe watu tunaheshimu miili yetu. Tuwe waaminifu katika ndoa zetu. Uwe una, uwe uko nayo, ujiheshimu, ungojee wakati wako. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanatuambia ya kwamba ukiwa huna, usurure kwa Njenga, uende Sinai, uende Mombasa, uende Kisumu kwa sababu huna. Ujiheshimu. Kuna hadithi nyanya yangu kabla hajakufa alinipatia. Alikuwa ananiambia, mjukuu wangu, unajua ni nini? Sisi hatukusoma, lakini wanaume walikuwa wanasoma. Lakini wakati ndoa inayofika, nataka munielewe vyema. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ndoa iliyofika, kuna upelelezi anakuja anachunguza, we ni mtu aina gani? We ni mkate wa kipande? Ama we ni mtu unayejiheshimu kabla hujatoka katika boma? Kwanza anakuja mahali unalima, kwanza wanaangalia mahali vile unafua, kwanza wanachunguza tabia. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja wa mama? Tuko pamoja? Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wanaochunguza ndio wanatuma wasee wawili tatu, ndio kuja ongerezo kwa wazazi. Sio siku hii. Sio kama siku hizi unatoka hapo unaenda pale. Nataka mjue ya kwamba miili yenu ni miili takatifu ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Inafaa iheshimiwe, uwe uko nayo, uwe huna. Kwani umewekewa moto? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Siongoje nikupeleke kando, nimefikisha ujumbe. Na aliye na masikio asikie. Bwana Yesu apewe sifa. Mwili aliye nayo iheshimiwe, watoto aliye nayo awaheshimu. Yule aliye naye mkubwa kwake amheshimu. Heshima kwa watu wote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Na kahaba umwinda mtu anase nafsi yake iliyo na thamani. Maandiko yatuambia kwamba huyu malaya huitwa katika hali ya kulinganishwa na kipande cha mkate. Na kahaba umulinda mtu anasaye nafsi yake iliyo na thamani. Hiyo ndio kazi yao. Ukucha aendi mahali popote, akiangalia nyumba ya mzee anaona iko sawa, anasema ile nyumba ya mzee ikiwa sawa nitaingilia, nitoe mzee mahali pale, nitumie mbinu. Utaka kitu bwana? Kitoa yule mzee mahali pale, na mimi nitakaa kama nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Maandiko yatuambia ni kahaba. Yeye kazi yake ni kubomoa. Akienda mahali pale, anaona yule, anasema ningekaa mao yule, nitakuwa mtu wa upelelezi, nitoe yule yule kule, ndiye nifanane kama nyumba yake. Yaani kazi yake ni yeye, ako ready.
Kuona kitu kilio kisafi mbele yake, kwa sababu ako mahali pale kwa ajili ya wakati wako chini kuangamisha, na labda kule kwa mzee ameweuka, watoto wa mzee wa Maria, hiyo machozi yanarudi kwako in the name of Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Machozi yaendi kwa nani? Machozi ya watoto ya mzee yanarudi kwa nani? Kwa kahaba. Wacha kusema kwako. Unajua tuelezane vizuri, tuelewane, tutambue. Unajua inaweza kuwa wewe hujui kosa. Unaona ni kawaida. Unaona kwenda kukula mkate ovyo ovyo ni kawaida. Kipande, kwa nini uende ununue mkate furu? Lazima ununue furu ndio upate kuheshimiwa. Kwa nini unaenda kipande kipande kipande? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Amenyakuwa mzee. Watoto wa mzee si wako? Si wanalia? Wakilia hiyo machozi yanaenda kwa nani? Tutafakari hayo wanawake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tafuta mkate furu Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. 27. Je, mtu awezaye kuchukua moto kifuani pake na nguo zake zisiteketeze? Kuna mtu anaweza kuchukua moto kifuani mwake ili apate nguo zake ziteketeze. Kwa hivyo neno la Bwana linachoma. Je, mtu awezaye kukanyaga makaa ya ndo moto na nyayo zake singizio? Hakuna mtu anaweza kuweka makaa kwa kifua chake na isike, kwa sababu itakuwa zaidi ya zaidi ilivyo. Kwa hivyo tujietari mahali tunalalia kabla hatujaamka. Tunaweza kulala na tulale tunazo kabisa. Wewe uchunguze rafiki aliye karibu na wewe, anakuongoza kwenda wapi? Asipatie mambo matamu, kumbe anataka kunasa, anataka kukuingiza katika ile njia zake aliyo ndio mfanane na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia tujitenge na hao, tufuate Yesu Kristo, kwa sababu kuna wale wako kwa ajili ya wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Wakienda Katoliki wanaona kuna kitu inafaa kule. Nikiingia kule najua kuna kile kile na ile nitanyakua mahali pale. Mnanielewa lakini? Kwa hivyo tuchunge, tuombe sana. Tusije tukanyakuliwe na wanawake maraya. Wako mahali pale kwa ajili ya wakati. Wasee tuko. Tuchunge sana tusije tukanyakuliwa na tupoteze baraka zetu. Utakuja ukiwa mzee unasema ningechua ningesomesha yule mtoto wangu. Ningechua ningefanya hivi. Kumbe umesomesha wala hawatakuja kukutambua. Umeacha wao wakilia, umeacha wao ukikanyaga chini. Umeacha mama akiwa hivyo, hata anakatakata huko, anaona midudu itaingia kwa kichwa. Unanielewa lakini? Do your best. Ndoa ifanye nini? Heshimiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndoa iheshimiwe zaidi. Maandiko yatuambia juu ya vile wananaza. Kwani wanawake wananaza wanawake wenzake? Wananaza nani? Hiyo mafundisho ilikuwa ya nani? Wanawake na wanaume. Bwana Yesu apewe sifa. Usije ukastuke upate ulikuwa kazi, lakini hiyo kazi ya kutumikia nyumba yako. Wanawake niwaambie, kuna wale wanajua kufua socks. Kama hujui kufua socks, usijui kupasa pasi, kuna wale wako ready wametumwa. Wanaongojea. Hao ndio wapelelezi. Hao ndio wanapeleleza. Wanamkunjia nguo vizuri. Delila wako hawakuisha. Uchunge Delila asiingie kwa nyumba yako. Hapo mwe. Na wewe mwanamke Delila asikunyakue. Utakuja kukumbuka wakati umenyolewa. Na kuambia uandike leo chini. Usije ukakumbuke wakati umenyolewa. Kwa hivyo kaa chonjo kujua ni nini, heshima ni nini.
Maandiko yatuambia ndoa ni nini. Maandiko yatuelezea juu ya ndoa, yatuelezea juu ya mwanamke maraya vile anayetega na kunyakua wengine. Yatuelezea juu ya Delila. Kwa hivyo usiogope kuongea ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hii ni jambo Bwana ameleta tutambue. Tujue tunaenda wapi, tunaelekea wapi. Tunaenda wapi, tunatoka wapi. Kwa hivyo lazima tusimame, usije ukagundua wakati umepata litai imekuja, kazi imeisha, ati unaanza kuwanyang'anya huku na huku. Na mlikuwa mnakula na Delila. Msije mkakula na Delila. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kitu ya maana ni kuchunga uhusiano wako na nyumba yako na Mungu. Pende zaidi. Mengine ni baadaye. Na uangalie, kwa sababu tuliambiwa baraka hii mwaka ni ya nyumba yetu. Uliambia ni ya mwingine, ni ya jirani, ni ya nyumba yako. Kwa hivyo sisi Wakristo wazee, wamama wa Kristo, tuchunge sana tunatoka wapi, tunaelekea wapi. Wamama, usije ukanaswa na mwanamke maraya. Akuje na upelelezi na kupoteza katika nyumba yako. Na wewe mwanamume usije ukanyakuliwa na Delila. Kwa sababu Delila atakuonyesha anakupenda, mwisho atakunyoa. Ubarikiwe sana.
My name is Samuel Tekimasi Michael Mashim Ravinagi na Prezwani. You are my lonely Lord, only Lord Jesus, you are the of God. Worthy is your name, Jesus, you are the of God. Worthy is your name.
My name is Moses Lwanzen and gonna memory verse. Philippians 4:4, it says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice." Asanteni.
My name is Ashlem Kamboka and I have a song. Kumbuka Naomi aliteseka, watoto wake wote walikufa, na mume wake yeye alikufa, na mali yake yote yaliisha. Kumbuka Naomi aliteseka, watoto wake wote walikufa, na mume wake yeye alikufa, na mali yake yote yaliisha. Ni baba yangu, oh, ni baba yangu, ni baba yangu, ni baba yangu. Naomi akashangaa. Ni Mungu wangu, oh, ni Mungu wangu, ni Mungu wangu, ni Mungu wangu. Naomi akashangaa. Oliva aliamua kwenda, lakini Ruthu alikata kata kata, na sisi sote tuwe kama Ruthu, tukaurithi uzima wa milele. Oliva aliamua kwenda, lakini Ruthu alikata kata kata, na sisi sote tuwe kama Ruthu, tukaurithi uzima wa milele. Ni baba yangu, oh, ni baba yangu, ni baba yangu, ni baba yangu. Naomi akashangaa. Ni Mungu wangu, oh, ni Mungu wangu, ni Mungu wangu. Naomi akashangaa. Ni baba yangu, oh, ni baba yangu, ni baba yangu, ni baba yangu. Naomi akashangaa. Ni Mungu wangu, oh, ni Mungu wangu, ni Mungu wangu, ni Mungu wangu. Naomi akashangaa. Thank you and welcome.
My name is Shannon and I have a French poem. Salut, devant vous sont les zélés de mon sister. Je suis en quatrième primaire, prêt pour vous présenter un poème Un ramin intitulé L'écolier docile. L'écolier docile, adieu petit chéri, vous vous rendez en classe, ne vous y faites pas appeler. Non maman, pour cela que votiche que je vache. Il cherche, j'obéis maman, au revoir. The meaning of the poem is parents take us to school. Thank you.
My name is Regan Omadede. Bwana fungua mlango nipate kuingia, na mlango umefungwa, nenda zako sikujui. Mi mzee wa kanisa, mimi ni mhubiri, mimi ni mchungaji, nenda zako sikujui. Mawe nilitoa na kanisa nilijenga, matofali nilibeba, nenda zako sikujui. Be blessed.